Huu ni mkutano wa maafisa wakuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutoka makao makuu ya jeshi na kutoka katika mikoa yote Tanzania bara. Lengo la mkutano mkuu ni kutathmini kazi ambazo zimefanywa kwa kipindi cha mwaka kilichopita, lakini wakati huo pia kuweka mwono mbele wa mambo ambayo jeshi linategemea kuyafanya katika kipindi cha mwaka mwingine. Lakini imekuwa ni bahati pia kwamba kikao hiki pia kimekusanya makamanda ambao hivi karibuni wamefanyiwa uteuzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika nyadhifa mbalimbali ili kujaza muundo wa jeshi katika ngazi ya makao makuu na katika baadhi ya mikoa nchini. Kwa hiyo kwa kushika nafasi pia hii inawasaidia pia kupata pengine maelekezi ya mazuri zaidi ya kuweza kuzimudu hizo nafasi ambazo wameteuliwa. Ukijua ni sio maafisa ambao wanatoka nje ya taasisi, lakini majukumu wanayoyashika sasa ndio yanakamilisha muundo na kufanya pengine jeshi liwe kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuangalia kazi ambazo tumezifanya katika kipindi kilichopita, lakini tutapata pia nafasi ya kuangalia pale ambapo tulifanya vizuri na kama tulikwama mahali tuangalie nini kilitukwamisha na nini tufanye ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika kipindi cha mwaka mwingine unaokuja. Hasa hasa maana ya uwepo wa mkutano mkuu wa maafisa wakuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika ngazi ya makao makuu na mikoa. Ni kikao cha tathmini, na unajua kujitathmini mtu mmoja pengine unaweza ukawa unakosa mahali pa kujifunza au mahali pa kutizamia. Sasa humu tunapokea taarifa kutoka kwenye komandi mbalimbali na unaweza ukawakuta wako watu ambao walifanya vizuri zaidi na wakaeleza namna ambavyo waliweza kufanya vizuri zaidi, na wale ambao hawakupata nafasi kama hizo wakajifunza kutoka kwa wenzao. Kwa hiyo tunategemea kikao hiki baada ya kuwa kimetathmini, makamanda watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutekeleza majukumu yao, kwa sababu kila mmoja atakuwa amejifunza kutoka kwa mtu mwingine, lakini pia watakuwa wamebadilishana mawazo na pia kubadilishana uzoefu wa mambo mbalimbali ambayo wamekumbana nayo katika kipindi kilichopita. Hii itakuwa ni fursa nzuri kwao kuweza kutenda kazi zao katika mwaka huu sasa unaoanza wa utekelezaji unaoanza mwaka wa fedha unaokuja. Tunaamini Watanzania watapata huduma nzuri zaidi kutoka kwetu baada ya kuwa sisi wenyewe tulipata nafasi ya kujitathmini na kutafakari. Lakini kingine pia ni kwamba wategemee kupata huduma bora zaidi, kwa sababu pengine kulikuwa na mahali mambo hayaendi vizuri kwa sababu muundo ulikuwa haujajazwa. Muundo wetu umeshajazwa sasa hivi, vitengo 11 takriban vya makao makuu vimeshapata watu wenye nyadhifa ambazo zinaendana na shughuli zilizoko pale, na vitengo hivyo ndivyo ambavyo sasa vinateremka chini kwenda mpaka kwenye ngazi za mikoa na katika wilaya ambazo tuna operate. Kwa hiyo mimi naamini vile ambavyo vilikuwa vinatukwamisha ikiwemo kutokuwa na kuwa na mapengo katika muundo wetu, jambo ambalo limeshaisha sasa, litafanya kazi zetu ziende vizuri zaidi. Kwa hiyo ni waahidi wa Tanzania kuendelea kushirikiana nao na kuahidi huduma nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa awali.
Kampasi yake ya kwanza iko Dar es Salaam na kampasi ya pili iko kule Chogo mkoani Tanga. Chuo hiki kinatoa mafunzo kwa askari, maofisa na raia ambao wanahitaji kupata huduma, kupata uelewa mpana juu ya tahadhari na kinga ya moto. Kama mlivyosikia kwamba sasa mimi ni mkuu mpya wa chuo kile, kazi kubwa ninayokuwa nayo kwa sasa hivi ni kukitangaza kwa wananchi na wa ndani ya nje, ndani na nje ya nchi, ili kiweze kufahamika kwanza, na pia kutoa uelewa mpana kwa askari na maafisa wote walioko ndani ya jeshi. Pamoja na changamoto nyingi ambazo zipo ndani ya jeshi, hasa katika chuo chetu cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, changamoto zile sasa tunachukua kama fursa ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi juu ya namna bora ya kuendesha chuo kile na namna bora ya kukifanya kifahamike ndani na nje ya nchi. Kwa sasa hivi tutaanza na kutoa elimu ndani ya jeshi na hatimaye kwa wananchi kwa ujumla, ili yale majanga ya moto ambayo yako ndani Ya uwezo kwa wananchi yaweze kukabiliwa pale yanapotokea. Kama mnavyofahamu kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Na pia tutaingia moja kwa moja kwa askari na maafisa ili wawe na uelewa mpana wa kutoa elimu wao wenyewe, na pia wanapokwenda kupambana na majanga haya mbalimbali waweze kufanya kazi yao kwa weledi mkubwa. Tunazo kwa sasa hivi ni kama vile majengo na kadhalika, lakini hizi tunazichukua kama fursa. Ninaposema fursa na maana ya kwamba sasa tunakwenda kutekeleza sisi wenyewe kwa nguvu zetu sisi wenyewe za ndani kwanza, kabla ya serikali haijaingiza mkono wake. Kama vile tunapokuwa na recruit, yani askari wapya au askari wanaokwenda kuongeza ujuzi, waweze kufanya kwanza kazi zile ambazo ziko ndani ya uwezo. Kwa mfano kujenga, kufyatua matofali, kujenga, basi yale majukumu yanayokuwa ya juu, kupata vifaa kama vile mabati, mbao na kadhalika. Hayo ndio tutaiomba sasa serikali tusaidie. Na vile vile kwa wataalamu, mimi mwenyewe kama commandant wa chuo kile, kwa kushirikiana na management nzima ya Kamishna Jenerali, tutatoa askari au maofisa wenye weledi mkubwa kwenda kusoma nje au kuwaleta wakufunzi kutoka nje ili waweze kutoa elimu ya juu zaidi, ili kuwapata walimu walio bora ambao wataweza kufundisha wenzao ndani ya nchi. Kwa kufanya vile, basi chuo hiki kitakuwa na uwezo mkubwa kama ilivyo katika majeshi mengine.